Maelekezo ni kanuni.
Kanuni za kiroho zitakazokusaidia wewe kuta za Yeriko za uchumi wako zianguke.
Hallelujah.
Nakumbuka Yoshua alipokuwa anakabili Yeriko, Biblia inasema alijitenga akiwa mwenyewe, akakutana na mtu akamuuliza, wewe ni wa upande wetu ama ni upande wa adui?
Alijitenga.
Akamwambia, mimi siko upande wako wala siko upande wa adui, niliamiri wa jeshi la Bwana na nimekuja nikupe nini? Akili na ufahamu.
Sure.
Manake Yoshua alikuwa anatafakari namna ya kuvunja ule ukuta.
Sure.
Umeshanielewa?
Amen.
So kuna wakati inabidi ukae chini ufate rules.
Come on.
Umeshanielewa? Kwa sababu maombi yatakufikisha mahali.
Yeah.
Maombi ni kwa ajili yako.
Yeah.
It's not for God.
Yeah.
It's for you. Kwa sababu maombi, kanuni ya kwanza inakushape wewe. Maombi ni kwa ajili ya kukutengeneza wewe uwe chombo kizuri kinachofaa, kilichokubalika mbele za Bwana, kibebe mapenzi ya Mungu.
Come on. Hallelujah.
So is for you, kwa sababu unapoomba, cha kwanza unavunja dhoruba za moyo. Kuna watu wakienda mbele za Mungu wanakuwaga na mawazo mengi, ibada nzima inaisha hujapokea chochote, kwa sababu unawaza mikopo, unawaza vitu mbali mbali, lakini prayer only can break, inaweza ikavunja dhoruba za moyo zinazosumbua watu wengi.
Hallelujah.
Ni kwenye maombi ndiko unakoweza kubreak distractions. Unanielewa?
Amen.
Then baada ya hapo maombi yatakusaidia uwe na focus au nguvu ya kiwango ambacho Yesu alisema at least lisali moja la kukaa kufocus na Mungu ili umsikie anazungumza nini.
Yeah.
Umeshanielewa? Kuna watu wengi when they wanapoingia kwenye uwepo wa Bwana unakuta hawezi kufocus at least one hour ya kusikia kutoka kwa Bwana nini Mungu anazungumza kwa habari ya maisha yangu. So unapoamua kuanza safari ya maombi, safari ya maombi inakupa nguvu, ability, uwezo wa kutulia kwenye uwepo wa Bwana bila kuhangaishwa na kitu chochote.
Amen.
Na story moja ambayo nataka kuzungumza kabla sijamaliza jibu langu la kwa nini uchumi. Umenielewa? Mtu mmoja alikuwa anasali kanisa moja, alihamia hapo kama mgeni ndani ya miezi 3. Hichi ni kisa nilikipata mahali. Then alipohamia kwenye ile kanisa, wakati mtumishi wa Mungu anasimama kuhubiri, akawa anaona waumini wanachati, wengine wamelala, wengine wanapiga story, kila mtu yuko busy na simu yake. Then baada ya ibada akamfuata mtumishi akamwambia, mi nataka kuondoka kanisani kwako. Akamuuliza kwa nini? Akamwambia kwa sababu wakati wewe unahubiri, wakati wewe unafundisha, naona watu wanachati, wako busy na simu zao, wanapiga story, wengine wamelala. Akamwambia, akamtazama usoni yule mchungaji, akamtazama yule muumini usoni, akamwambia, tafadhali naomba nikupe kazi, unisaidie jambo moja. Akamwambia, ukweli mtumishi, niko tayari kukusaidia. Akamwambia, nenda nje, chukua hii glasi, kateke maji, then ingia kanisani, naomba uzunguke mle ndani mara mbili, na hakikisha maji uliyoweka kwenye glasi hayadondoki wala kumwagika. Akamwambia simple, kitu rahisi sana, I can do it. Ushanielewa?
Yeah.
So yule muumini akachukua glasi ya maji akaenda akazunguka kwenye ile kanisa mara mbili, akaona ni kazi nyepesi sana ambayo mchungaji amempatia.
Yeah.
Akarudi kwa furaha akamwambia mchungaji, nimeweza na sijadondosha hata tone. Akamuuliza, wakati unazunguka lile kanisa na glasi yako ya maji, ulimwona mtu anachati? Akasema hapana. Uliona mtu amelala kanisani? Akasema sijaona mtu. Uliona mtu yuko busy na simu yake? Akasema sijaona. Akamuuliza kwa nini? Akasema nilikuwa busy na glasi ili nisimwage maji.
I like it.
Umenielewa?
I like it.
Akamwambia kadhalika, kama ulivyo concentrate kwenye ile glasi, unapokuja madhabahuni.
Yeah. Mind.
EMMTV, God with us.